Ndugu zangu nyote mnao mwabudu Mungu aliyetuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Mimi ni ndugu yenu Tusubisigwe Lwitiko Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Ni ndugu yenu, musinichukie. Maana kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Wachungaji ninyi ambao mnataka kuniua, mnataka kuniua isivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Huo mstari wa 18 wa Ufunuo 20, wa Ufunuo 22. Maana nimefundisha kwamba soma sana hiyo mistari miwili, wa 18 na wa 19. Sasa huo mstari wa 18, huko kutaka kuniua ninyi wachungaji, mnataka kuniua isivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, na Mungu amewaongezea mapigo. Munisikilize wachungaji mnaotaka kuniua, mumeongezewa mapigo. Huo mstari wa 19 hamuniombei, mmeliondoa, na Mungu amewaondolea sehemu zenu katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Wachungaji mumeondolewa, hamjaokolewa, mmeondolewa uzima, ni wafu, na wafu hawafanyi kazi ya Mungu, kwani kazi ya Mungu ipo moja tu, nayo ni hii, kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Hayo ni maneno ya Yesu kama anavyosema katika ile Mathayo 7:26. Yesu anasema kila ayasikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Maneno anayoyasema Yesu ni hayo yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Hayo ni maneno ya Yesu. Hayo maneno ya Yesu ndo amri zake Yesu. Hayo maneno ndo amri zake Yesu kama anavyosema katika ile Yohana sura ya 14 mstari wa 21. Yesu anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Anayasema hayo maneno ndio amri za Yesu. Hayo hayo maneno ndo sauti yake Yesu mwana wa Mungu kama anavyosema katika ile Yohana sura ya 5 na mstari wa 25. Yesu anasema, amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo. Hapo Yesu anajisema yeye kama saa iliyokuja na saa iliyopo. Anasema wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Kuyafanya yote ndo kuisikia sauti ya mwana wa Mungu hata uwe hai. Hayo hayo maneno ndo unabii wake Yesu aliye kitabu, kama anavyosema sasa katika ule Ufunuo 22 ule mstari wa 18. Kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni kuyaongeza na kuongezewa mapigo. Kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha Agano Jipya ni kuliondoa, na Mungu kukuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Naomba munisikilize wachungaji mnao taka kuniua. Mnataka kuniua isivyoandikwa Katika vitabu vya Agano Jipya mmeongezewa mapigo. Hamuniombei kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya kusema kwamba wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Ninyi wachungaji mnaotaka kuniua hamuniombei, mmeliondoa hilo, na Mungu amewaondolea sehemu zenu katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Naona kama utabahatika kunisikiliza hiki kipindi cha siku ya leo, utajijua. Wachungaji nyote ambao mnataka kuniua, mtajijua jinsi mlivyoongezewa mapigo na kuondolewa sehemu zenu katika mti wa uzima. Muko nje. Maana nimesema kwamba mti wa uzima ni Yesu, uzima ni Yesu, mti mtakatifu ni kanisa, kanisa ni mwili wa Kristo, Kristo ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Hamjaokolewa, mumeondolewa, mpo nje ya mji. Mungu awasaidie wachungaji mnayotaka kuniua. Hey, nije kwako mchungaji wa Malawi, wewe ambao ulikuwa unasema kwamba washirika wetu kama hawatoi fungu la kumi tutakuwa tunawafukuza. Nakwambia kwamba kama hamuwafundishi washirika wenu kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, mmepotea. Kama mnawafundisha washirika wenu kutoa fungu la kumi na malimbuko, mmeyaongeza yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, na Mungu amewaongezea mapigo kwa kuwatoza washirika wenu fungu la kumi na malimbuko. Mmepotea, hamjamwamini mwana hata muwe na uzima wa milele. Maana kumwamini mwana hata muwe na uzima wa milele ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Huko ndo kumwamini mwana hata msipotee. Naomba mnipate, hata kama Malawi yote wanawafundisha washirika wao kutoa fungu la kumi na malimbuko, wameyaongeza, wameongezewa mapigo. Malawi yote mmeongezewa mapigo kwa kuwafundisha washirika wenu kutoa fungu la kumi lisivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Amri za Yesu ni maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Hizo ni amri za Yesu, hazichanganywi na amri za Musa, kwani ni maagano mawili tofauti. Ndo unapowafundisha washirika wako kutoa fungu la kumi, ndo Mungu amekuongezea mapigo, kwani hayo hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Huwafundishi washirika wako kuwapa watu vitu, na washirika wako hawawapi watu vitu, wameliondoa lililoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya. Injili ya Luka 6:38a, Yesu anasema wapeni watu vitu. Kama hamuwapi watu vitu, hamuisikii sauti ya mwana wa Mungu. Ni wafu, mmezimia kwa kiu nchi nzima. Watu wake Mungu wamezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana, kuto kuyafanya. Maana kuto kuyafanya ndo kuto kuyasikia, na huko kuto kuyafanya ndo kuzimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Bwana ni Yesu. Mungu awasaidie. Kipindi kilichopita nilifundisha kwamba hata kama wewe upo Zambia ni mchungaji, hata kama wewe upo Malawi ni mchungaji, hata kama wewe uko Tanzania hii ni mchungaji, hata kama upo Kenya ni mchungaji. Kama unawafundisha washirika wako kutoa fungu la kumi na malimbuko, umeongezewa mapigo. Umeongezewa mapigo, kwani umeyaongeza kufundisha yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Niwaambie ninyi wachungaji ambao mnataka kuniua, Mumesoma vitabu vya Agano Jipya mkakuta, mmesoma vitabu vya Agano la Kale mumekuta Daudi aliua, ndio na ninyi sasa mnataka kuniua kama mlivyosoma vitabu vya Agano Jipya. Nimewakataza kuyafanya ya Agano la Kale. Ni maagano mawili hayachanganywi. Ndio ninyi mnao wachungaji mnaotaka kuniua, mnataka kuniua. Mmesoma vitabu vya Agano la Kale, mmekuta Daudi aliua, ndio na ninyi mnataka kuniua kama Daudi. Lakini Mungu amewaongezea mapigo kwa sababu ni maagano mawili tofauti, hayachanganywi. Naomba mnipate hapo, wachungaji wote mnaofundisha washirika wenu kutoa fungu la kumi na malimbuko, Mungu amewaongezea mapigo kwa sababu hayo hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Hayo hayajaandikwa, mmeongezewa mapigo nyote wachungaji hapo mlipo. Wachungaji, kama hamwafundishi washirika wenu kuwapa watu vitu, mmeliondoa na Mungu amewaondolea sehemu zenu katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Na washirika wenu wanawasikia jinsi msivyowafundisha kuwapa watu vitu, na ninyi wenyewe hamuwapi watu vitu. Mmeondolewa sehemu zenu pamoja na washirika wenu, mmeondolewa sehemu zenu katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Ni wafu kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, kuyafanya yote. Hiyo ndio kazi inayokupasa kuifanya wewe kama wewe mtu. Hata kama ni mchungaji ni mtu, hata kama wewe ni askofu mtu, unapaswa kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, kwani huko ndo kuisikia sauti ya mwana wa Mungu hata uwe hai. Kuyafanya yote ndo kumwamini mwana hata usipotee, bali uwe na uzima wa milele. Kuyafanya yote ndo kuisikia sauti ya mwana wa Mungu hata uwe hai. Wanaoyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, ao ndo mawe yaliyo hai ya kujengwa nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Nimekwambia kwamba hii unaweza kusoma Petro wa kwanza sura ya 2 anza mstari wa 5 na kuendelea. Hapo utajijua wewe kwamba wewe ni mfu, wala sio jiwe lililo hai. Mungu akusaidie sana. Ni mfu, umezimia. Malawi yote mmezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana, kuto kuyafanya. Tanzania yote mmezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana, kuto kuyafanya ndo kuto kuyasikia. Kwani hizo ndo amri za Yesu. Kuyafanya yote ndo kuzishika amri za Yesu, hata naye akupende ajidhihirishe kwako. Kuyafanya yote ndo usafi wa moyo, hata uweze kumwona Mungu. Unipate hapo wewe askofu, mchungaji, shemasi, maadamu mtu kama huyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nimekwambia kwamba maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, hayo ni maneno ya Yesu, hizo ni amri za Yesu, hiyo ni sauti ya Yesu, hayo ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Naomba unipate hapo. Usi unasema nimeokolewa, hapana, ulishaondolewa uzima, ni mfu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya.
Kwa kuyafanya yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano la Kale umeongezewa mapigo, kwani hayo hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Mungu akusaidie. Tanzania yote mmezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Zambia yote mmezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana, kuto kuyafanya. Kuyafanya ndio kuyasikia, kuto kuyafanya mmezimia, mmezimia, mmezimia. Kama unabii wa Amosi alivyosema kabla ya Yesu kuja kulileta Agano Jipya na kulifanya hilo la kwanza kuwa kukuu. Alisema Yesu, sema sikuja kutangua Torati au nabii, la, bali kutimiliza. Kama anaangalia mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja au nukuta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Yalishatimia, unabii wa Mose ulishatimia. Nanyi watu nyote mmezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Bwana ni Yesu. Kuyafanya ndo kuyasikia, kuto kuyafanya ni kupotea, kuto kuyafanya ni kuto kumwamini mwana, bali kuyafanya yote ndo kumwamini mwana, hata msipotee, bali muwe na uzima wa milele. Watanzania nyote mmezimia, mmeongezewa mapigo kwa kuwatoza washirika wenu fungu la 10 na malimbuko visivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Mmeongezewa mapigo Watanzania wote, nchi nilizozitaja nyote mmezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Bwana ni Yesu. Kuto kuyafanya ni kuto kuyasikia. Mmezimia, mmezimia, nawaambia. Siku ya hukumu mtatupwa jehanamu nyote, wa kike na wa kiume, nyote mtatupwa jehanamu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Kuyafanya yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano la Kale, mmeongezewa mapigo bila kujijua, nchi yote. Mungu awasaidie sana. Mungu ni wakati wa Mungu umewadia wa kuwajuza watu wake wajijue kwamba ni wafu, walishaondolewa uzima, kisa kuto kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Mungu awasaidie. Mungu awasaidie. Tena vipindi vyangu nimesema kwamba achana na utaratibu wa dhehebu, achana na utaratibu wa dini yako. Utaratibu unaotakiwa kufuatwa, utaratibu mpya aliyoufanya Yesu pale msalabani, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Huo ni utaratibu mpya. We, nimefundisha mara nyingi, enyi viongozi, wachungaji, nisikilize. Achana na kwa kuwa wewe ni askofu unadhani hapo unafanya kazi ya Mungu. Hakuna. Hata kama mnaweka mikutano mkizani tupo tunafanya ni kazi ya Mungu, wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Wanaoifanya kazi ya Mungu walioisikia sauti yake mwana wa Mungu na kuwa hai, hao ndio mawe yaliyo hai ya kujengwa nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Wewe askofu, soma Petro wa kwanza sura ya 2. Ukitaka anzia huo mstari uendelee na kusoma huo mstari wa 5. Nimesema waanzie hapo. Ukitaka anzia tu hapo hapo mwanzo, utakuta Yesu ndo jiwe la pembeni. Mungu akusaidie we. Hapo hicho cheo hakikusaidii, hilo jina la dhehebu lako halikusaidii, hilo ni jina la dhehebu, lakini wewe unapaswa kujifunza kuyafanya yote maneno. Kuto kuyafanya yote umeondolewa uzima, ni mfu.
Askofu, hata kama umepanga mikutano unadhani tupo tunafanya ni kazi ya Mungu, hakuna. Ninyi nyote ni wafu, wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Tena nimemfundisha kwamba kazi ya kuifanya inayokupasa wewe kama wewe ipo moja tu, hiyo kazi ya Mungu ambayo ni moja tu, kama yeye Mungu ni mmoja, ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Hiyo ndio kazi inayokupasa kuifanya, askofu. Achana na hiyo kazi unayoifanya ukisema nikiandaa mkutano naenda kufanya ni kazi. Hapana, ni wafu nyote. Wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Wanaoifanya kazi ya Mungu walio hai, walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, hao ndo mawe, ndo mawe yaliyo hai ya kujengwa nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Naomba mnipate ninyi nyote, nchi zote, popote pale ambapo sauti hii inakufikia, kama ni askofu, kama ni mshirika, ujijue kwamba kama huyafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, ni mfu, umeondolewa uzima, ni mfu. Kama unayafanya ya Agano la Kale, umeongezewa mapigo kwa kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Ndugu zangu, mimi ni ndugu yenu, ni ndugu yenu. Imempendeza Mungu kutumia kinywa changu kwa wakati wake, na tena hana mpinzani. Wewe unayejaribu kupinga kwamba kinywa hiki kisiendelee kuyatamka haya, umeshindwa, umeshindwa, umeshindwa. Mungu hapingwi, Mungu hapingwi. Asikitumie kinywa changu alichokichagua kwa wakati uliokusudiwa na yeye. Umeshindwa, ila umepotea, hujamwamini mwana hata usipotee. Maana nimefundisha ndugu zangu, Agano Jipya Mungu alikuwa ameliandaa mapema kabla hata ya kuzaliwa Yakobo. Nisikilize we, nisikilize. Mungu alikuwa ameliandaa ili Agano Jipya mapema kabla ya kuzaliwa Yakobo. Siku moja alimwambia Ibrahimu, mtoe mtoto wako Isaka iwe sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu alimchukua mtoto wake Isaka, akamfunga kamba, akawa tayari kwa kumchinja kama Mungu alivyosema. Lakini alipokuwa akigeuka, wakati Mungu amesema mwache mtoto, akageuka akakuta kondoo imenaswa kwenye kichaka. Akamfungua Isaka, akamchinja yule kondoo. Yule kondoo ni Yesu. Yule kondoo ni mwili wa Kristo. Yule kondoo ndo kanisa, ndo Yerusalemu mpya aliyeshuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Wengine wanasema Ibrahimu ni baba wa imani kwa sababu aliamini kwenda kumtoa sadaka mtoto wake Isaka. Lakini kumbuka kwamba hapo nyuma kabla Isaka hajazaliwa, Mungu alimtoa nje Ibrahimu, akamwambia kazihesabu nyota za mbinguni, ukiweza kuzihesabu ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Ibrahimu akamwamini Bwana na Bwana akamhesabia haki jambo hilo. Ni kwa neema. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie. Unayafanya yote ya Agano Jipya, unayafanya yote. Bila kuyafanya yote, umependa giza, umepotea, hujamwamini mwana. Kuyafanya yote, kuyafanya yote ndo kutii. Kuyafanya yote kuanzia Mathayo hadi Ufunuo ndo kutii, na huko kutii ndo kujali wokovu hata upate kupona, na wokovu ni Yesu. Kuto kuyafanya yote ni kuto kujali wokovu hata usipone. Hapo ulipo hujapona kwa kuto kuyafanya yote. Wewe Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Ni Mwokozi peke yake, hayupo mwingine Mwokozi atakaye kuokoa.
Usipoyafanya maneno yake yote, hakuna mwokozi mwingine, umeondolewa. Siku ya hukumu utatupwa jehanamu. Hicho cheo chako ulichopewa na wanadamu ya uaskofu, hicho cheo chako ulichopewa na wanadamu kuwa mchungaji, inashangaza. Mchungaji anawaita washirika, anasema mimi ni baba yenu wa kiroho. We mchungaji, we ni roho. Mungu ndo roho, Mungu ndo roho. Watoto wako uliowazaa kwa mwili ndio watoto wako, lakini washirika wako sio watoto wako, ni watoto wa Mungu. Wanapaswa kumtii Mungu, kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Huko ndo kutii, na huko kutii ndo kuujali wokovu. Wokovu ni Yesu. Yesu amejisema yeye kama wokovu uliotoka kwa Wayahudi, alivyomwambia mwanamke Msamaria. Yesu ndo wokovu aliyomwambia hata Zakayo kwamba wokovu umeingia nyumbani mwako. Alikuwa akijisema yeye kama wokovu. Mungu akusaidie sana. Nchi zote nilizozitaja mumeongezewa mapigo kama mnawafundisha washirika wenu kutoa fungu la kumi na malimbuko. Kama hamwafundishi washirika wenu kuwapa watu vitu, mumeondolewa uzima, ni wafu. Siku ya hukumu mtatupwa jehanamu. Hey, Mungu awasaidie. Hebu niweze kutaja namba yangu kisha munipigie, munipigie, muwe mnanipigia, munaulizia, maana nimejisema kwamba mimi ni mwalimu wa Agano Jipya, sio mwalimu wa Torati. Niulize, nitaje namba 0753999199. Niende kumshukuru huyu Mungu aliyeniumba. Baba yangu, baba yangu uliyeniumba, asante. Ilikupendeza niumbike. Mungu uliyenijulia yote yaliyo mbele katika maisha yangu niendako. Ninayo sababu ya kukuinua kwa tarehe hii ya siku ya leo ambayo ni mpya toka utotoni mwangu sijawahi ifika, lakini wewe Mungu ulijua mapema. Na saa hizi ambazo pia nimezinunua ulijua mapema kwamba zitatumiwa. Maana hizo dakika na saa na siku hizo ni ratiba zako ulizoziratibu hapo mwanzo wa uumbaji wako, ulipokuwa umetenganisha nuru na giza, ndipo wanadamu tukajua kuhesabu siku na dakika na saa. Asante Bwana wangu, umenena kadiri ulivyotaka, umetumia kinywa changu Mwokozi, kwani unataka watu wako waokolewe, wasiutaje wokovu mdomoni tu wakati hawajaokolewa, bali wameondolewa uzima, ni wafu na watakuja kutupwa jehanamu. Una huruma, unatakiwa kwamba unataka waokolewe. Mungu mtafakarishe sana sana kila mmoja haya yaliyosikiwa masikioni mwake, ajijue kwamba hapo alipo ni mfu, bali ajijue kwamba anatakiwa kuyafanya yote maneno yako Yesu, kisha awe hai, kisha awe na uzima wa milele. Asante Baba yangu, umenena. Ninakushukuru mtumwa wako, nasema asante, imekupendeza. Hayupo mpinzani wafalme wa dunia wana wapinzani wao, lakini wewe huna mpinzani, umejitosheleza. Muumba wangu, ungekuwa unapingwa, ungelipingwa baba yangu, usingeniumba na nisingeumbika, lakini kwa sababu hupingwi, uliniumba. Imekupendeza kukitumia kinywa changu kwa tarehe hii ya siku ya leo. Asante Baba, shukrani zangu ni fupi mno, zinapelea. Asante, umesikia Mungu, kabla sijashukuru umesikia. Haleluya, kwani unaniwazia mema siku hadi siku. Hata hii siku ya leo umeniwazia mema, ni mzima, uzima huu umetoka kwako. Asante, ni machache katika jina lako Yesu Kristo aliye hai, amen.